12. Soko huria ni upotoshaji kuhusu soko huru ukienea kwenye jamii, ambapo baadhi wanadhani kwamba bei ya Pi inapaswa kuwa huru kabisa kwenye mfumo wa ekolojia na wanasema kwamba hili ni soko huria. Madhumuni yao ni kuharibu mfumo. Ni muhimu kuwa na taarifa sahihi na kutokuongopewa na uongo wa makusudi. Neno soko huru linarejelea mfumo wa kiuchumi ambapo bei zinatokana na usambazaji na mahitaji bila kuingiliwa na serikali au vyombo vingine vya nje. Hata hivyo, hii haimaanishi kwamba lazima kuwe na machafuko au vurugu kwenye soko. Kulingana na Britannica.com/freemar, soko huru ni mfumo usio na udhibiti wa kiuchumi ambapo kodi, udhibiti wa ubora, viwango, ushuru na aina nyingine za uingiliaji wa kiuchumi na serikali hazipo au zina kiwango kidogo sana. Kwa kuwa soko huru linawakilisha kipimo ambacho hakipo kwa kweli, jamii za kisasa zinaweza tu kuelekea au kufikia hili wazo la mgawanyo mzuri wa rasilimali na zinaweza kuelezewa kwenye kiwango kinachoanzia chini hadi juu ya udhibiti. Sasa tuzungumzie hatari za sarafu au hatari za kubadilisha viwango vya sarafu ambazo zinahusu hatari zinazokumbwa na wawekezaji au kampuni zinazofanya kazi kwenye nchi tofauti kutokana na mabadiliko yasiyotabirika ya thamani ya sarafu moja ikilinganishwa na nyingine. Kulingana na maelezo ya hapo juu. Kwa ufupi, kutokana na kile ninachokielewa, soko huru halimaanishi kwamba bei ya Pi inapaswa kuwa huru kabisa kwenye mfumo. Ingawa inaweza kuwa na bei tofauti mwanzoni mwa mfumo, tofauti hii haipaswi kudumu kwa miaka mingi. Ikiwa itadumu, inaweza kuzuia wawekezaji kuwekeza na mfumo hautakomaa, na hali ya open mainnet haitatimizwa. Katika soko huru la bei ya Pi, wawekezaji wanakabiliwa na hasara ya mtiririko wa fedha kwa sababu hakuna open mainnet ya kubadilisha na fiat, na pia wanakumbana na hatari kubwa ya sarafu. Hii itazuia kampuni kubwa kujiunga. Kama mhasibu aliyesajiliwa nchini Marekani, siwezi kupendekeza kampuni kuwekeza katika hatari kubwa kama hizo kama ningekuwa CFO au msimamizi wa fedha wa kampuni. Nimefanya uchambuzi kadhaa kuhusu sababu ya GCV kuwa na thamani ya dola 314,159. Sababu kuu ni kwamba usambazaji wa GCV kabla ya Open Mainnet hauwezi kufikia bilioni 100. Badala yake, tunapaswa kutumia kiwango cha Pi kilichopo sasa ambacho ni bilioni 0.85. Tunatarajia kwamba kiwango cha Pi kitafikia bilioni 1.5 wakati Open Mainnet itakapozinduliwa, huku tukiwa na taarifa kwamba utajiri wa dunia ni dola trilioni 500. Pi ni tofauti na sarafu za fiat kwa maana kwamba haiwezi kutolewa kwa viwango vya ziada. Pi inapaswa kuangaliwa kama sarafu ya muda mrefu inayoweza kudumu kwa maelfu ya miaka bila kuongeza kiasi chake, isipokuwa tu ikiwa kutakuwa na kupungua kwa thamani. Ina uwezo wa kuwa sarafu ya kimataifa inayoweza kukidhi mahitaji yote ya biashara ya dunia kutokana na mahitaji makubwa iliyonayo. Tumeona hili likitokea hapo awali. Hata baada ya zaidi ya mwaka mmoja, mfumo huu hawezi kuendelea kwa sababu ya kutofautiana kwa bei ambayo inachangia kudumaa kwa mfumo mzima. Pioneers wengi wanaharibu mfumo kwa kuweka bei ndogo sana na kuunda rekodi nyingi katika kipindi cha mwaka mmoja au zaidi, jambo ambalo linakwamisha maendeleo. Kuna baadhi wanaosema kwamba GCV inaharibu mfumo, lakini ningependa kuwaarifu pioneers hawa kusoma kwa makini rekodi za blockchain. Asilimia 90 ya data inaonyesha ununuzi na mauzo ya Pi au kubadilishana kwa bei za chini. Ikiwa Pi Core Team inaridhika na bei hii, kwa nini tusonge mbele bila ya Open Mainnet? Kwa hiyo nani alichelewesha mchakato wa Open Mainnet na kwa nini wameharakisha mchakato wa uhamasishaji na KYC katika miezi ya karibuni? Ni kwa sababu rekodi za blockchain zimeimarika baada ya kukuza kwa kina GCV kwa muda wa miezi mitatu. Huu ndio ukweli hasa kuhusu Pi ambayo bado haijaorodheshwa kwenye Open Mainnet. Ni muhimu kutambua kwamba soko la huria halihitaji kuwa na machafuko au hali ya kutokuwepo kwa mpangilio. Kwa kweli, soko la huria la jadi linamaanisha kupungua kwa udhibiti wa serikali kama vile ushuru, kodi na udhibiti wa ubora wa bidhaa. Hakuna masoko huru ya asilimia 100 yanayoishi katika jamii yetu, na biashara zote lazima zifuate sheria za soko la kiuchumi. Hata katika soko huru la asilimia 100, sarafu yenye uthabiti bado ni muhimu. Kwa mfano, ukienda kwenye maeneo yasiyo na kodi kama visiwa vya Cayman, ambayo ni soko lenye kodi ndogo sana lakini si soko huru, lazima ukamilishe biashara zote kwa USD. Hawatakubali aina nyingi za sarafu na hata hawatakuwa na ruhusa ya kutumia sarafu nyingine kwa makazi. Hii ni kwa sababu sarafu tofauti zinaweza kuvuruga shughuli zote za biashara pale na kusababisha wawekezaji kutoroka. Leo hii, hali hiyo inafanana na hali katika mfumo wa Pi.
Sababu kwa nini visiwa vya Cayman havikubali sarafu nyingi na hata hawaruhusu sarafu ya pili kutumika ni kwamba itachanganya biashara zote na kwa hivyo kufanya wawekezaji kutoroka. Hii ni kwa sababu sarafu tofauti zitaunda tofauti nyingi na machafuko na hatimaye kufanya biashara kuwa ngumu kufanyika kwa njia iliyo rahisi na yenye ufanisi. Kanuni hiyo inatumika kwa mfumo wa Pi leo. Kuwa na sarafu thabiti na ya kuaminika ni muhimu kwa mfumo kufanya kazi vizuri na kuvutia wawekezaji. Ikiwa bei ya Pi itakuwa inabadilika mara kwa mara, inaweza kusababisha tofauti na kuzuia wawekezaji kuwekeza. Kwa hiyo ni muhimu kuanzisha bei thabiti na inayotambulika ya Pi kwenye mfumo ili kuhakikisha ukuaji na mafanikio yake. Tushirikiane kudumisha uaminifu wa mfumo wa Pi na kuhakikisha kwamba taarifa sahihi zinaenezwa kwa wanajamii wote. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza.